Hello guys, hamjamboni, hamjambo tena jamanini, kama nilivyowaambia niko Coast, niko Uswahilini eh. Kuna mambo nimeyaona hapa nikashtukizia. Lazima kuna kitu huwa kinachangia kitu fulani, maneno huja kwa maneno yake. Na hivi kwa sasa, kwa leo, najua kuna kitu kimetokea tokea huku Coast, huku pwani kwetu, alafu kisha tunakaa tunalaumu sijui nini, tunalaumu miadarati, tunalaumu nini, lakini sisi wenyewe pia hatujambo. Sisi wenyewe poleni, naika mtu nasikia haujakaa vizuri. Mshasikia kuna mambo mingi huwa yanatokea huku Coast, but hatuonyeshi the whole picture, hatujui the whole picture, what is happening, kuna nini chaendelea mpaka hivi na hivi yatokea. Kuna mambo mengi mengi yatokea, na leo hii nataka kuongea na wamama wetu wa Kilifi County. Mwaka huu huu kabla corona ama ni baada ya corona sikumbuki vizuri, kuna mambo yalitokea ati Kilifi County teenage pregnancy zimepanda, watoto wadogo wadogo wengi wana mimba, wanazalishwa, wanafanywaje, na hivi kufungua skuli sababu ya corona ndo zimezidi kuzidi. Wacheni niwaambie yanapotokea, kama hamujui shida inapotokea. Mimi ni mtu ambaye huku pwani naishi ndani ya village, kwenye village. Village yenyewe sisi tulianza kuishi kabla haijakuwa developed, sisi tumeishi hapo, so najua tabia za huku kwetu, huku ni kwetu, mimi najua tabia zao, mimi naelewa. Shasikia mambo haya ya teenage pregnancies, wanaochangia ni wazazi. Tunakaa tunalaumu walimu, tunalaumu sijui miadarati. Wao wazazi wa mama, badala kila saa wakikaa, badala waongee kuhusu watoto wao wa kike, waongee kuhusu watoto wao wa kiume. Wao ni Wameru wametuletea mugoka, Wameru wametuletea mugoka. Mugoka hauwahusu, mugoka hauwahusu kabisa, wala mugoka hauchangii. Kwani mugoka nyinyi mumeanza kuona juzi, bara huko miaka mingapi? Mbona hakuna cases kama hizi za kijingajinga? Mbona hakuna mambo mengi yanayotokea? Sawa, ule mgoka kweli wapeleka wanaume wa machizi, pengine wana matamanio, kuna kila mtu vile unavyompeleka, but msisingizie miadarati sana. Kama wazazi wa mama huwa mnafanya ishu gani? Kuna ishu gani zaidi mnafanya? Mimi kuna msichana mdogo age wa my niece. My niece is like my daughter, she's like my first daughter. Lakini najua hapa nikisema my daughter mtaanza kuniuliza, "Oh, you have a daughter." Sikizeni, my niece who is like my first daughter. Kuna kasichana hapa nilikuwa nakaona kana tairika tairika nini na nini, ushasikia. Nikamchukua nikasema basi akae hapa kwetu, atakuwa kama mtoto wangu, kama ni skuli atasoma nini nini. Mamake akaja akaniletea danga. Sasa mimi kuanza kumwona yule msichana, wajua mtoto utamjua, tabia ikianza kuchenji utamjua. Siwezi chukua samaki alioza mimi nimweke karibu na samaki wengine, umenielewa? Sasa mimi nikamwambia yule msichana, kama tabia zako zitakuwa ni hizi, kisha we ukitoka ukienda ukinidanganya kwamba ukwenda kwa mamako, ukwenda wapi, mimi sijui umekwenda wapi, pengine na michezo ushaijua, sitaki. Basi akashika njia akarudi kwa mamake, baada ya kukaa na mimi kama miaka 2. Baadaye mimi panda shuka zangu za kwangu Nairobi, za kurudi nyumbani, yule msichana akaja akanifuata tena. "Oh, Sabrina, mimi basi nitaka kazi, kusoma nimeacha, siwezi tena kusoma." Nikamwambia mimi siwezi kukuandika kazi, maanake hapo alikuwa ana 17. Ukija ukishikwa huna hata kitambulisho, wanifanyia kazi mimi, pengine ni Nairobi, pengine ni wapi. Mimi nishazungumza na mzee wa mtaa na chifu na nini, maanake sikuli siwezi tena kushika. Wajua tena mtu akishakwambia hivyo, basi we mwenyewe utajua huyu ashajua mambo mingi. Nikamwambia ule msichana sawa, twende tukahakikishe. Nikamwambia mamangu toka kahakikishe naye kwa mzee wa mtaa, kwa mzee wa nyumba kumi. Wakasema kweli huyu ameshinda, kila akipelekwa skuli na fito hatoka kimbia, na hivyo ndio yuharibika zaidi. Sasa yale maneno yakakaa yakaongelewa. Kwa hivyo ukimchukua ni dhamana, ni sawa, ni dhamana. Nikamtukua yule mtoto wa kike, kumtukua kufika naye Nairobi, akawa yuanisaidia kazi zangu za nyumba nini na nini. Nikasema nitamuingiza Singa.
Ya kushona, ajifundishe nini? Kushona. Maanake mwanadamu, mimi mwanamke, leo uko kazini kwangu, kesho sikutaki tena, ama kesho siwezi tena kukulipa. We ni mtu mzima, ushakuwa mtu mzima, nitakusaidia vipi ama tutasaidiana vipi tena? We si mtoto tena, nitakuweka kwangu. Nikamwambia nitakupeleka Singa, mshahara wako kando ile Singa, mimi mwenyewe nitajitolea nikupeleke. Mamake huku kijijini, danga danga gani, danga danga gani, oh, nitumie pesa mshahara wa mwanangu. Naambia mimi siwezi kukutumia mshahara wa mwanangu. Wewe hurauki kunifanyia kazi, wewe hunipikii, wewe hunifulii, nitakutumia vipi mimi mshahara wa mwanangu? Nitampa mwenyewe mwanao mshahara wake, akitaka kukutumia, hataki kukutumia, hiyo ni mambo yenu, mimi hayanihusu. Lakini huwezi kuniambia mimi nikutumie wewe mshahara wa mtoto wako, hata kama ni mtoto wako. Ama nyinyi mwaonaje nilifanya makosa? Sikufanya makosa. Mwisho mama yule mkosefu wa heshima, wa adabu, wa tabia, wa desturi. Sasa alipoona mimi simtumii zile pesa, tukapitisha miezi kadhaa, kama miezi mitano misita, yule msichana akaja. Hiyo siku mi nimetoka, nikirudi ananiambia mamangu amenipigia simu, ananiambia sijui ataletewa mapolisi ama nirudi zangu, manake yeye haoni mshahara wangu. Nikamwambia wewe haoni mshahara wako kivipi? Kwani wewe humtumii mamako? Oh, huwa namtumia mimi kama 500, siwezi kumtumia pesa nyingi, manake ataenda Mangweni. Kwa wale ambao hamjui Mangweni, Mangweni ni kwenye vilabu vya mnazi huku Giriamani Village. Mangweni ni vilabu vya mnazi, hunwa na mrija namna hii mnazi, tembo la mnazi. Yule mtoto mwenyewe akasema hivyo, ni hiari yake, akitaka kukupa asikupe, mtoto ni hiari yake. Ushasikia? Mama yule mimi nikampigia simu nikamwambia nasikia wapelekwa polisi, kuna nini? Oh, walimu skuli wamuulizia huyo msichana sijui nini nini. Nikamwambia walimu wa skuli wamuulizia huyo msichana, kwani mara ngapi huyo msichana ameenda skuli na akakimbia na madirishani? Ushaona, ilikuwa ni issue kubwa, maanake yani ile mimi kumchukua, it was even saving her from herself, kwa sababu ni msichana mdogo, she knows not what she's doing. Nikamwambia basi, si tulikuwa tumeongea na chifu na itwaje mzee wa mtaa na mzee wa nyumba kumi. Tulikuwa tumeongea nao, lakini naambiwa Jumatatu naende police station. Nikamwambia basi kwa vile hatuna hatia, haya mambo yalikuwa yashazungumzwa, wewe nenda Jumatatu police station, ukishikwa ukitiwa ndani, mimi hiyo hiyo Jumatatu usiku naondoka nije zangu. Ushasikia hapo tukiongea ilikuwa kama Ijumaa. Naondoka nifanye nini? Nije zangu, nije na mwanao na hao chifu na nani, maanake mimi silikuwa siwezi kumchukua mtoto wa mtu bila barua. Ushanelewa? Mimi si mjinga, sitaki madanga. Basi nikamwambia vile niko na kila kitu ya mzee wa mtaa na mazungumzo tuliyazungumza, basi itakuwa haina shida, mimi nikifika tu na hu mtoto tukija police station atakuwa yameisha. Oh, sawa sawa. Jumamosi amenipigia tena, Jumamosi usiku amenipigia. Sasa amekuwa unitewenga. Jumamosi usiku mimi niko starehe zangu, mmekaa mwenyewe usikiza tarabu yangu na kigati changu polepole ukishukisha. Mama amenipigia mimi simu, mkosefu wa heshima. Yaani alinitibua. Alinitibua, nakwambia, majini ya baharini, ya mitini, ya majangwani, ya kila mahali, ya majalalani, yote alipanda. Mwanamke ule anambia mimi saa 7 za usiku anipigia simu. Mimi niko mato ndani ya nyumba mwenyewe nimekaa hulagati yangu nikisikiza na tarabu. Ananiambia mimi, wajua hiyo Jumatatu mimi naogopa sana kwenda huko polisi, lakini mmeongea na mganga atanifanyia madawa, mimi hiyo kesi sahaulike. Kwa hivyo wewe nitumie 5,000 mimi niende kwa huyo mganga nkanyamazishe hii kesi. Yani sijawahi kutukana mamake mtu, yani mtu mzima, lakini ukitaka kukosewa heshima utakosewa heshima. Huyu aliyatafuta, aliyapata, aliyapata, maanake aliwafufua mpaka wale waliokufa wakwetu aliwafufua. Sasa baza usiku ananiambia nikutumie pesa uende kwa mganga, pesa yangu mimi upeleke kwa mganga, we mwehu.
Ukaniroge nao mwenyewe, we nakutumia wewe tu pesa. Hata isiwe tena mshahara wa mwanao, wewe nikikutumia wewe tu, ama unipangia vipi pesa yangu mimi iende kwa mganga kivipi? Ati okay, nikamwambia wewe mimi si kesi nishakwambia. Mwanzo nilimuuliza uniambiaje? Ati oh, nitaka unitumie 5,000 maanake huyo mganga sijui paka nikamfuate wapi, anyamazishe hiyo kesi. Nikamwambia kwani kesi ya kuua? Hata kesi ya kuua siendi kupeleka pesa zangu kwa mganga kivipi? Kama mtu ameua ameua, atiwe ndani shauri zake. Kunani kwenda kwa waganga kupeleka pesa zangu kwa nini? Tena ati nkesi ati kwa kuwa msichana hayuko skuli ndo twende kwa waganga, ndo nipe pesa ende kwa waganga yeye. Nikamwambia sikiza mwanzo, kuma mako kuma pita ukivuma we. Uniambia nini? Nikutumie pesa uende kwa mganga? Sikutumi lolote, mwana kufungwa polisi. Tena mwana ukafungwa vizuri. Haya, waambie hao mapolisi waje wanitafute huku Nairobi na mwana. Tena tuheshimiane. Oh, wajifanya hivyo sijui nini nini, nitakuonesha. Nikamwambia nioneshe. Nioneshe, nimeona wengi sana wakunionyesha. We ni mwingine tu wakunifikisha kwa mwingine ambaye atanionyesha. Sijali mimi, sijali, nitakufa kwa siku zangu. Kama wewe wajua waganga, mimi sijali mganga, sijali mganguzi, sijali mchawi, eh? Na Mungu. Na Mungu akiamua leo siku yako, basi yale ya mganga yatapita. Kama Mungu hajaamua, si siku yangu, ya mganga wala ya mchawi hayapiti. Hakuna litakalopita, eh? Mpo. Basi nikamtukana mwanamke yule, nikamtukana, nikamtukana, sikumbakisha yule mtoto. Mimi kafika siku mwenyewe nikaja zangu nyumbani, yule mtoto wa kike akaniambia mimi nitabakia huku huku siendi, maana yake nikienda yule mwanamke danga nini nini. Nikamwambia sawa, usiende, bakia na nyumba yangu niangalie. Mimi nikaja zangu nyumbani, nikimaliza nikarudi ile Disemba. Sasa yule mtoto wa kike kumpatia mshahara wake, ikawa tumeondoka Novemba, twaja zetu wapi? Twaja zetu Malindi. Nikamwambia mimi safari hii naenda long holiday, siwezi kukuatia nyumba. Mwenye akawabebea watu ndugu zake nguo za Krismasi za nini za nini, tukashuka zetu. Sasa kushuka, yule mtoto wa kike badala akae na mimi hapa hapa nyumbani, si yeye uko kazi, huyo kubwa akaenda akapotea. Mtoto wa kike akinijia mimi, anijia ile Christmas Eve, baada ya Christmas ile 25 26 kwa pili usubuhi, amelewa chakari. Amefanya nini? Amelewa chakari. Ehe, bibi wewe umetoka wapi? Oh, tulikuwa tumkwenda Gede na marafiki zangu, sijui nini nini, kulikuwa na kesha, kulikuwa na bango. Nikamwambia la, umeyajua na ya bango, kwangu ndo mwisho pata. Oh, basi mimi hujanilipa ile pesa yangu ya Novemba. Nikamwambia Novemba mwanzo nifanyia kazi nusu mwezi, na kwa sasa sina pesa, ni Disemba mwenyewe ninakuja nisha spend na wanangu, nishapeleka huku nishawarudisha huku. Tukirudi hiyo pesa nitakuongezea kwenye pesa ya mwezi ujao. Oh, sawa basi, lakini nitaka pesa kidogo, sijui nini nini. Nikampa pesa. Siku ya kurudi nakata tikiti, nishamkatia tikiti ya basi. Amekuja mamake, oh, haizi kwenda mpaka ummalizie pesa zake. Nikamwambia mshahara wake ni hiyo tikiti ya basi, kama haendi basi ndo hayo yameenda na maji, ya mshahara ya nini ya nini. Maana mimi sina kuku ambao utaga mayai ya dhahabu, nitaka nikimpa mtu pesa na nikimkatia na matikiti. Sitagi, sina kuku wa kutaga mayai ya dhahabu, nikomeni. Oh, sijui nini nini. Basi mwanangu hana haja ya kufanya kazi. Sijui mtoto mwenyewe alikuwa nishamtia singa. Mtoto alikuwa na maisha yake mazuri ya mwendea hivi kwa amezaa juzi. Mabruk to her, amezaa juzi mtoto wa 18 years. Hayo mambo ninayowapa ya last year, eh. Juzi amezaa, juzi amemaliza. Nani aliyosapoti yote hayo? Mama. Haya, juzi naambiwa story ingine, mmekuja mimi, si ndio mmeingia? Mmepewa story ingine. Mvulana amewaona ndugu zake wa kike watatu wadogo. Hawa wasichana mimi nimewaona kuanzia wadogo, kama mwanangu wa mwisho mdogo yule. Sasa hii wenyewe wamevuta kimo, wametoa vibubu. Basi imekuwa Juzi huyo mvulana amewaona wale watoto wa kike wamevaa vibaya, wamevaa uchi, akawakanya, dada zanguni, mlivovaa huku ni mtaani, mweza fanyiwa lolote, ushasikia, mbona mwavaa hivyo? Oh, wakaanza kumjibu kunya kunya, si wajua wana sapoti kubwa. Wajua mtoto akijua ana sapoti ya mamake ama babake, basi huwa yeye ana sapoti yote, ana judiciary yote, ana parliament, ana kila kitu, hawezi kumwambia kitu. Basi wale watoto wa kike wakajua sisi tuna sapoti yote, wakamtukana ule ndugu yao wa kiume. Ndugu wa kiume uko tafimbo, tandika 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 barabarani huko. Wale watoto wa kike wakatoka wii mpaka kwa mama yao. Wakifika kwa mama, mwambia mama, yule kaka ametushika barabarani, ametuvua nguo. Yule mama ametoka amekwenda kumtafutilia watu yule mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume nasikia amefungwa mikono na miguu na watu barabarani, amepigwa, ukimwona alama. Kisa amekanya ndugu zake wasivae nguo za kukosa adabu. Mama iwa ya support yamaanisha nini? Hawa wamama wa huku vijijini huku wao waletewa pesa, ndio maana wakawa wayashangilia, wayaficha yale mambo ya watoto, na sio sawa. Ndio maana leo nikasema nataka kuongea na wamama wa Kilifi County, mujirekebishe, tujirekebisheni. Hata mimi ni mama wa Kilifi County, tujirekebisheni. So kila kitu kusapoti kusapoti kusapoti, kwa kuwa mtaletewa shilingi 100 mkanunue chupa ya tembo ama mtaletewa marungi, mwaya sapoti, mkiyasapoti sio sawa, sio tabia. Yule mtoto wa kike hawezi kuwa na all that free time mpaka ende ashike mimba, hajui mimba ya nani. Kwa hivyo analala na watu wangapi mtoto kama huyu? Ana mimba, hajui mimba ya nani, amelala na watoto na wanaume wangapi? Hata mimba kuna na magonjwa. Kwa hivyo huyu mtu msichana mmoja amelala na watu ambao hajui baba ni nani. Hawa baba wote wamelala na wasichana wengine different different wangapi? Kama ni ugonjwa una spread kivipi? At a very fast rate. Wachaneni na mimba, msituambie mimba, wapimeni na magonjwa, waelezeni. Majuu huko majuu watoto wafundishwa yaitwaje sex education. Sex education watu wapatiwa kama ni family plan bure watoto, manake these kids out here are sexual active, eh? They're very active sexually. Hata mimi mwenyewe I'm not that active sexually, but they're very sexual active. Hawajui kujikinga, hawajui protection, hawajui watafanya nini. Umesikia? So wao wako tu wafanya tu just for the sake, pengine mtu apewe haya, apewe shilingi 200 ya soda, apewe pengine pesa apeleke nyumbani watu wakale. Sio sawa, si maadili mema. Tumepuuza sana mambo yetu ya kitamaduni, tumepuuza sana. Kama huku Kilifi County tulikuwa na utamaduni mzito, enzi za mababu tulikuwa na utamaduni mzito, si kwa the Swahili side, si kwa the Giriama side, utamaduni ulikuweko, lakini siku hizi watu wamesahau. Siku hizi watu wanataka kuwa wazungu, kila mmoja anataka kuwa mzungu. Mpaka lini? Mpaka lini uzungu? Mpaka lini uzungu? Ndo hayo yawashinda wazungu wenyewe, wafanya mambo ya kizungu, lakini wenyewe wanajua they can manage, they can handle it. Nyinyi mwaweza kuhandle? Mwaweza kuhandle? Hamwezi. Ndo hayo tuambiwa teenage pregnancies zimejaa. Mungu atustiri na watoto wetu, Mungu atustiri na watoto wetu. Lakini kama mzazi, tena mama, usimkanie mtoto wako jambo lolote. Ukisikia imefanywa imefanywa, tandika. Sisi tumelelewa na kutandikwa, sisi tumelelewa na kurekebishwa, tamaduni zetu za Kiafrika bwana. Nyinyi mnaona mtoto yuwafanya hivi, ndio nyinyi mwanzo mwasapoti. Na mtu akikukanyia mtoto wako ni balaa, ni tabia mbaya. Hakuna mambo tena siku hizi ati yo tunawaongelesha tunawaongelesha. Waongelesheni sawa, lakini talk to them, give them na zile Preventatives za kujikinga, za kujiprevent. Si ati mnawaongelesha tu, aya, mumewaongelesha, ameingia huku, ametoka na huku, mmewasaidia vipi? Mmewasaidia na nini? Hakuna kitu mlichowasaidia nacho, hakuna kabisa. Bali nyinyi ndo mwasapoti, kwa sababu it doesn't make sense. Kwa hivyo jamanini, tujifikirie sana watu wa Kilifi County, wa mama mwanzo, wa mama, let us keep our kids on a tight leash, on a tight leash. Ndo unaona mtu huwezi jua ile dakika 5 mtoto ametoka atafanya nini, atakutana na nani. Pengine yeye mtoto hata hana ubaya, lakini watu hapa nje ni wabaya. Kisha ndo pale tutakuja tuanze lawama, oh, ni watu wa marungi, oh, ni walevi, oh, ni wa hivi, ni wa hivi. Haa, it starts with us, wazazi wa mama, wa mama, tuacheni, tuacheni uzee, tuacheni ushamba, tuacheni ushamba kabisa. Dot com, mtoto wangu ni dot com. Dot com wa wapi? Wewe wajua maana ya dot com ama waisema tu dot com? Maana yake umesikia watu wakisema dot com. Hakuna cha dot com jamani, tulinde watoto wetu. It starts with us, wamama wa Kilifi County. Inasikitisha sana, nimewapa mifano miwili tu, lakini hapa hapa kijijini kwetu tu kuna mifano mingi sana yenye wamama wanasupport watoto wao wa kike wa kufanya mambo mabaya mabaya. Kwa hivyo it's very sad. Tujifikirieni, tujijue tunachofanya, tujue. Asanteni sana kwa hii video, kwa kuiangalia, nimefurahi. I thank you all for the love and the support. Subscribe, share, like, comment, niambieni what you think, kwa sababu it's not normal, sio kawaida. Lazima tujifikirie, lazima tujipange na venye tutasaidia pia hawa wasichana ambao wamejifungua at an early stage. Lazima tujue tutakavyowasaidia. Other than that, mi nawapenda sana.